Ni dhahiri jambo lililotupata ni kubwa sana na hawawezi kuturudisha, yani serikali haiwezi kuturudisha katika hali tuliyokuwa nayo mwanzo kabla ya mafuriko haya, lakini wao wamekuja na mchango ambao utatusogeza kidogo kipindi hiki ambacho bado tunaendelea kujipanga ili tuweze kuendelea na maisha yetu. Lakini ni dhahiri hawawezi kuleta kila kitu. Zinahitajika nguo, yanahitajika madaftari, yani kila msaada wa aina yoyote ile unaoweza kuleta wewe ulete. Na kwa sasa ofisi ya mkuu wa mkoa ndio inayopokea pale. Kwa hiyo wewe peleka mchango wako pale, alafu utaletwa huku Igawilo.
Madhara mliyopata kweli ni makubwa, ni makubwa sana. Ukiangalia unaona, kwa sababu hakuna mtu aliyekufa, pengine tunaangaliaga kifo, lakini madhara haya ili kuweza kurudi katika hali yake yanahitaji jitihada kubwa. Madhara haya ni mengi, kuna vilivyoharibika ni vingi, kuna vingine havisemwi, kuna vingine vya siri havisemwi. Kweli sio kweli? Lakini sisi kama serikali tumeamua kuja na kuona na kufanya kile ambacho tutakachoweza kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amenituma kwanza nije niwape pole, lakini pili niwapongeze viongozi kwa hatua mlizochukua na nyinyi wananchi kwa hatua mlizochukua katika kupambana na maafa haya. Lakini tatu, viko vitu ambavyo tunaweza kuvifanya kwa upande wa serikali. Kwa hiyo la kwanza tutatoa vyombo vya kupikia kwa kila familia ambayo imepata madhara. Vyombo vya kupikia. Tutakuwepo na sufuria kadhaa na vikombe na vijiko. Lakini cha pili tutatoa na sahani. Lakini cha pili tutatoa mikeka. Mikeka. Tunajua madhara haya yameharibu karibu kila kitu. Nimeona magodoro hakuna tena, tutatoa mikeka. Lakini tutatoa pia mablanketi. Mablanketi kwa ajili ya watoto na wakubwa. Lakini pia tutatoa maplastiki kwa ajili ya maji, kuchotea maji, yani ndoo zile. Lakini pia tutatoa magodoro. Tutatoa magodoro kwa waathirika. Tumepiga hesabu yetu yanafika kama 600 hivi. Kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Rais ameagiza tuyatoe magodoro hayo 600. Lakini pia tutatoa chakula. Tutatoa chakula kwa miezi mitatu, kwa miezi mitatu kwa waathirika.
Mafuriko hayo yalianza majira ya jioni ambayo yalisababishwa na athari kubwa katika kaya hizo mbalimbali. Jumla kaya zilizoathirika ni kaya 1000, idadi kaya 281 ambayo zenye idadi ya watu 1405. Mchanganuo wake Mheshimiwa Waziri upo, nadhani utakuwa unaupitia tu.
Naitwa Julius Mwambenja, mimi nimeathirika, mafuriko yameingia ndani, yamesomba nguo za watoto za shule, nguruwe wameondoka, ukuta zote zimeanguka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sielewi niende wapi, sababu nguo zote, magodoro nini yote yamelowana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninahifadhiwa kwa majirani ndio napolala.
Impotea vitu, mbolea mifuko miwili, nguo, madaftari ya watoto, viato, kila kitu, vyombo, mifuko imeenda, mifuko yote. Tunahangaika tu, tunaomba msaada. Sasa blanketi zote hizo zimeenda na magodoro yale pala hamna mingine. Ndio maana nasema uingie ndani uangalie we mwenyewe, hamna kabisa.